Naye ni katika maduati wakubwa, ni kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, hakuna simfahamu ndani ya Tanzania hii. Vile vile mada yake anakuja kuzungumzia nafasi ya serikali katika kuweka mazingira ya kiuchumi, kwa sababu uchumi kuna wa mtu mmoja mmoja, lakini kuna uchumi wa nchi. Serikali ina nafasi gani katika kuleta maendeleo kama haya? Sheikh Walid, tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala kulli ni'ma, wassalatu wassalam bila inqita'i ala nabiyil huda warahma sayyidina wa habibina wa shafi'ina Mustafana Maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Amma ba'd, kama alivyosema mwenyekiti na anayetuita hapa, mada yangu ni nafasi ya serikali katika kuweka mazingira ya kiuchumi kwa raia. Namuomba Mwenyezi Mungu aniwafikishe kutamka yale ambayo kwanza yatamridhi, lakini pili yatatupa kheri na manufaa sisi waja wake. Uchumi ni kitu muhimu sana. Wametofautiana wanachuoni mbalimbali katika kueleza, kila mmoja ameeleza namna yake katika kulenga nini uchumi, lakini kwa ujumla wa maneno yao yote pamoja na tofauti zao na vigezo mbalimbali walivyotumia, walifikia kukutana kwamba uchumi ni shughuli za kibinadamu za kila siku zinazolenga kutosheleza mahitaji yao ya kila leo, ikiwa ni kuzalisha, kusambaza, lakini na kutumia bidhaa muhimu. Ukichukua jumla ya maneno yote hayo, utakuta kuja kuona kwamba uchumi ni maisha ya mwanadamu ya kila siku. Ni jambo muhimu linalotakiwa kutizamwa kwa macho haya. Babangu amesema kuna macho malinda kichwa na macho ya moyoni. Kwa maana hiyo, kama nilivyoambiwa, serikali ina nafasi gani katika kuangalia maisha ya mwanadamu ya kiuchumi kwa namna tulivyosema? Kuna vitu vingi, lakini tuvifupishe katika kuangalia vitu vinne hivi vifuatavyo. Serikali itolee macho sana humo. Kwanza, kuhakikisha inapatikana amani na usalama wa kutosha, jambo la kwanza. Na hata ukitizama Qur'ani katika hayo imeeleza sana sana sana. Tutosheke na mfuatano wa sura zile mbili, Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, na ile Liilafi Quraish kama tunavyojua kila siku. Mwenyezi Mungu mwisho alikuja kumalizia falyabudu rabba hadha albait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Hii ni amani. Hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika swala zima la amani na usalama amesema wazi, man asbaha minkum aminan fi sarbihi muafan fi jismihi walahu qutu yaumihi kaannama hizat lahu dunya wa ma fiha. Mtu ambaye anaamka asubuhi ana amani ya kutosha, lakini ana afya katika mwili wake, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu amemjalia mkate wake wa siku ile, basi huyu kana kwamba mtu ambaye amekokotolewa hii dunia yote akapewa yeye. Kwa hiyo hapa utakuta serikali ina jukumu la kuhakikisha raia wana amani ya kutosha. Mwenyezi Mungu atujalie katika hilo. Lakini kingine kimeingia hapo hapo katika hadithi hiyo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili watu wawe na uchumi mzuri, Serikali ihakikishe wana afya bora. Hapa tutalenga afya pamoja na kuhakikisha serikali inawapatia raia zake matibabu nafuu. Matibabu nafuu. Na hayo yamekuja katika hadithi hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam niliyoitanguliza, nisirudie. Lakini pia kuna kitu cha msingi, serikali ina haki na jukumu la kuhakikisha elimu kwa raia zake zitakazowapelekea kuwa na uchumi kwa namna ile tulioitaja. Qur'ani imeelezea hayo, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ameeleza sana. Qur'ani tuchukue utaratibu mzima wa kuumbwa mwanadamu na sasa anataka kuletwa duniani. Kitu cha kwanza alichopewa ni elimu. Wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradhahum ala al-malaika, kisha akaambiwa nenda katumie. Serikali ina jukumu la kuhakikisha elimu itakayopelekea uzalishaji, usambazaji na namna ya kutumia huo uchumi. Lakini kuna jambo zima la kuhimiza ibada. Maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, serikali nyingi hazishughulishi na kujua raia wanaabudu au hawaabudu. Hili ni tatizo kubwa. Ibada, lazima watu waabudu, lazima watu wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, Mwenyezi Mungu amesema waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mfanyie wepesi katika mambo yake. Serikali iweke hasa mipango maalum ya kuhakikisha misikiti hii inajaa. Ukifika wakati wa swala, kama katika manchi mengine tunayotembea huko barabarani, kuna mtu wa saa au kuna vitengo vinaangalia nani anaswali nani aswali. Na hii kwa sababu nchi zetu hizi zinasema wazi hazina dini, basi na upande wa pili huko waangalie. Siku ya Jumapili watu waende makanisani, siku za Ijumaa watu waje misikitini. Waliwahi kuulizana watu, hivi Uislamu au binadamu watarudi katika nafasi ile waliokuwa nayo zamani? Akaambia naam, wanaweza kurudi, lakini wakati gani? Ni pale watakapoona kwamba misikiti yao inajaa katika swala za alfajiri kama inavyojaa katika siku za Ijumaa. Likifikia hilo, basi utafika wakati kama ule wa Umar bin Abdul Aziz, hakuna mtu ambaye kwamba ana haki ya kupewa zaka, bali wote wana haki ya kutoa zaka. Mwenyezi Mungu atujalie hapo. Lakini pia serikali ina jukumu la kukemea wazi maasi. Maasi ni sababu kubwa ya kupelekea watu uchumi wao kuharibika. Na yuko mingi sana, na hayo yanaelezwa sana. Nitaje hadithi moja tu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aya moja, nimalizie dakika 10 zangu. Mtume Muhammad kwa mfano sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, azina yurithul faqra wa yanqusul umra, zina inaleta ufakiri, zina inaua. Niliwahi kusema pahala, lao ningekuwa mimi mwanasiasa ningewaomba chama ambacho kwamba nagombania nafasi fulani, hadithi hii hasa itiwe katika ilani ya uchaguzi. Niwaambie zina inaleta ufakiri. Maana kila anayechaguliwa anakwambia nichagueni nilete miundombinu, nichagueni nijaze mifuko yenu. Kumbe kuna kitu kikubwa hicho, angesema nichagueni nitahakikisha kila mtu ana mke. Mwenyezi Mungu anasema wazi, fa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Sio maneno ya kidarueshi, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mkitaka mambo mazuri hakikisheni mnaozeshana. Mungu ametumia fi'lu amri, fa ankihu el ayama, ozesheni. Na ndio maana zamani wakina Maalim Hamisi hao ilikuwa achagui, anachaguliwa. Ukishafika umri tu huyu atatuletea matatizo. E bwana, huyu chukua Fatiha mkeo, nenda, ili msituletee balaa mitaani. Na anamaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema shirarukum uzabukum, wenye matatizo mitaani, dunia inakuwa ngumu, ni wale wasiokuwa na wake miongoni mwenu. Maana yake hata ukitaka kusafiri na mtu muulize, una mke wewe, tusije tukapinduka huko. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alafu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tukiendelea na mada yetu ya mwisho katika kongamano letu hili, tunamkaribisha shekhe wetu, mzee wetu Sheikh Khamis Abdul Hamid ambaye ni mjumbe wa Baraza la Ulama katika ofisi yetu ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, naye ni katika wanavyuoni wa zama hizi alioadiriki wa zamani na yupo sasa, maarufu katika darasa za tafsiri na mambo mbalimbali. Mada yake itazungumzia athari ya amani katika kukuza uchumi na maendeleo. Sheikh Walidi kagusagusa tu masala ya amani, lakini Sheikh Hamisi atakuja kuongelea misumari. Tafadhali Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Kama ilivyokushatajwa mada, athari ya amani katika kuleta uchumi na maendeleo. Amani ikiwepo italeta athari. Lakini kabla sijaanza mada yangu, tujue nini amani kwanza. Alafu pia tujue sababu za kupatikana amani. Alafu nini uchumi na maendeleo na sababu za kupatikana uchumi na maendeleo. Nikishamaliza vipengele vinne hivyo, tutakuwa tumesha ikamilisha mada yetu inshallah. Amani ni hali ya kuishi bila tishio lolote la kiafya, kimwili, kiakili. Ukiwa mwili uko sahihi, afya iko sahihi na akili huna stress, basi jue wewe kwamba uko katika amani. Nini kinyume chake? Kinyume chake ugomvi, mapambano, mwisho kufikiria kupigana au vita. Ndio kinyume cha amani. Kwa sababu Uislamu umesema hata maamkizi yetu tupeane amani mwanzo. Na mimi nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ikishapatikana, tutajua kwamba mambo yatakwenda vizuri, na haya yatapatikana ikiwa tutafata katika mambo matatu, katika aya mbili tofauti, ambayo mmoja inasema wa atiu Allaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum, musigombane, musizozane, mkifanya hivyo nguvu zenu zitapotea. Wasbiru, na subirini, inna Allaha ma'as sabirin. Na aya ya pili itayosababisha kuleta amani ni aya hii inayofuata ambayo katika surati Nisa, ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Ndo fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Mambo matatu yataweza kuleta amani na hayo ndio yatakaleta maendeleo. Kwanza, kufata amri za Allah kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Walid. Imekuja wa atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Hawa watatu wamewekwa pamoja, lakini atiu wa tafsiri wamesema Imekuwa atiu llaha wa atiu rasul. Kwa nini haikurejea wa atiu ulul amri minkum? Watu wa tafsiri wanasema ulul amr wakati mwingine anaweza akaamrisha jambo lilokuwa halendi na taratibu, ndio maana haikurejeshwa wa ulil amr, kwa sababu kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema la ta'ata al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq. Kwa hivyo atiu Allah, amri zote za Mwenyezi Mungu kama mtazitii, wa atiu rasul, na mtafata amri ya Mtume. Hapa wa ulil amri minkum, hapa na wale wenye mamlaka kwenu ambao hawatakuamrisheni yalokuwa kinyume na atiu Allah wa atiu rasul, na wao wanastahiki kuweza kutiwa katika amri zao. Hayo mambo matatu ndio yataweza kuleta maendeleo pamoja na uchumi. Lakini wakati huo huo, kitakachosaidia katika kuleta maendeleo na uchumi ni hichi. Kama tunasoma Surati Yusuf alayhi salatu wassalam, inasemaje? Imeanza kisa kirefu katika ndoto ya mfalme aliyoiota. Inni ara sab'a baqaratin simanin yakuluhunna sab'un ijaf wa sab'a sumbulatin khudhr wa ukhra yabisat la'alli arji'u ila an-nasi la'allahum ya'lamun qala tazra'una sab'a sinina da'aba fama hasadtum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun thumma ya'ti min ba'di dhalika sab'un shidadun ya'kulna ma qaddamtum lahun illa qalilan mimma tuhsinun thumma ya'ti min ba'di dhalika 'amun fihi yughathu an-nasu wa fihi yasirun. Aya hii inatuonesha namna ya kudhibiti uchumi. Wakati pato lipo la kutosha, pasifanyiwe ubadhirifu. Ndio maana aya liweze kuchukuliwa lile pato lije lifae wakati ambao patanyongeka katika kipato. Ndio maana tazrauna sab'a sinina da'ba, itakuja neema, mtavuna au mtalima kwa miaka 7 mfululizo. Fama hasadtum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun, mtakachokipata kiekeni ilo kidogo mtakachotumia kwa kula. Lakini baadaye thumma yati min ba'di dhalika sab'un shidadun yakulna ma qaddamtum lahun, itakuja miaka 7 ambayo itafidia hapa mlipopaeka katika miaka 7 iliyo. Lakini hapo mfalme akasema, qala almaliku utuni bi, ziko mbili hizi. Falamma jaa rasulu qala irji ila rabbik fas'alu ma balu niswati allati qattana aydiyahunna inna rabbi bikaidihinna alim. Na ya pili, qala almaliku ituni bihi astakhlisuhu li nafsi, nileteeni huyu mtu niweze kumchagua. Kwa hivyo uchumi na maendeleo yatapatikana katika mtu alokuwa anafaa. Yusuf alipokwenda, falamma kallamahu qala innaka alyawma ladaina makinun amin, wewe tunakupa cheo, twajua kuwa mwaminifu kuanzia sasa kwetu. Sasa nafasi hii Yusuf hakuiacha. Qala ja'alni ala khazaini al-ard inni hafidhun alim, nijalie mimi nipate funguo za hii ardhi, kilimo niwe nacho mimi. Mimi najua kuhifadhi na nina uwezo, najua na nitahifadhi. Akapewa, lakini baada ya kupewa akapewa na nyenzo. Wakadhalika makanna liyusufa fil ard, ndio kama hivi tulimweka huyu tulompa cheo, tukamweka katika ardhi, yatabawwa'u minha haithu yasha, anatembea atakapo na kuweka mikakati yake. Yatabawwa'u minha haithu yasha nusibu birahmatina man nasha'u wala nudhi'u ajra almuhsinin Wala ajrul akhirati khairul lilladhina amanu wa kanu yattaqun. Kwa hivyo hii ndiyo mikakati ambayo itaweza kuleta uchumi wa bahari, inaweza ikaleta uchumi wa kilimo, unaweza ukaleta uchumi wa biashara, ikiwa tutaweza kuwapa nafasi wale wenye uwezo wa kuweza kuhifadhi kazi zao na tukawapa mamlaka ya kuweza kutembea katika kuweka mikakati ya lile alilokabidhiwa. Hapo maendeleo na uchumi yanaweza yakapatikana. Lakini kinyume chake, ikiwa tutawaweka watu ambao hawana ile nia ya kuweza kuleta maendeleo, kama alivyosema mwenzangu, wana nia ya kibinafsi, tamaa mbele, hatutoweza kufikia katika lengo la kupata uchumi mzuri wala maendeleo mazuri. Namalizia, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba na kwamba idha dhuyi'atil amana, ikiwa itapotezwa amana utakayopewa, basi fantadhiru saa, subiri maharibiko hapo. Kama umepewa dhamana na dhamana ile hutoisimamia, basi hapo patakuwa na maharibiko matupu. Akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaifa, vipi? Wewe unasema kama amana itapotezwa basi subirini maharibiko. Kaifa idhaatuha, vipi itaweza kuipoteza hiyo amana? Akaleta tafsiri nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha usnida al-amr ila ghairi ahliha fantadhiru saa, ikiwa itaegemezwa jambo hapa, al-amru bimaana al-mas'uliyya, kama mas'uliyya yataegemezwa kwa mtu ambaye ana tamaa ya kibinafsi, hapo maharibiko yatakuwa hapo tu. Ndio idha usnida al-amr ila ghairi ahliha fantadhir saa, kama jambo litegemezwa kwa aliyekuwa siye, hapo subiri kiyama. Kiyama hapa ni kile cha tunachokisubiri sote, lakini hapa lazima pataparaganyika hapa. Kwa kumalizia, tujenge nchi yetu kwa kuweza kufata katika amri tatu alizoziacha Allah subhanahu wa ta'ala. Amri ya Mwenyezi Mungu kama ibada alivyosema mwenzangu, amri alizozeta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amri ya viongozi ambazo hazendi kinyume na amri za Allah pamoja na amri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ila huna aqifu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar na viongozi wetu mliohudhuria katika hadhara hii na Waislamu, tumefikia tamati ya kongamano letu lililopangwa katika maadhimisho haya, kilele cha maadhimisho mwaka mpya wa Kiislamu mwaka 1445. Na washukuru mashekhe wote waliowasilisha mada, walikuwa wako makini sana pamoja na kuchunga wakati, na kuishukuru hadhara nzima kwa utulivu wao. Dakika moja tu nafanya ufupisho, ni kama sehemu ya ujumbe wa yale ambayo wamewasilisha wao. Kwanza, tulipe kodi sote, kwa sababu katika kulipa kodi ndio maendeleo yatapatikana vizuri. Pili, tuwe ni wenye kuangalia mwezi unapoandama. Isiwe kazi yetu kusubiri miezi ya nje, iwe sisi ni habari kana. Tuitizame wenyewe miezi yetu inavyoandama. Na hili ni mimi nimo, lakini inabidi tuwape pongezi ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, ndiyo yenye kutamba katika Afrika Mashariki nzima swala la mwezi. Na haya tunayaona kwenye mitandao huko kote huko, wanazo kamati zao. Pengine kwao ushaonekana, lakini tunaulizwa sisi vipi huko Zanzibar? Yaani kama kwamba mpaka uonekane huku ndio umekuwa ndio, wakati hata wao wakiandama kwao watu wanaokubali, hata ofisi yetu wana mawasiliano kutoka kule, lakini kwa sababu thika iliyojengeka ndani ya ofisi yetu. Kwa hivyo na sisi raia tujitahidi hivyo. Jingine, tuitumie kalenda yetu ya Kiislamu katika maisha yetu. Vile vile la tano, tuishi kwa kupendana na kuelewana. La sita, tudumishe amani kwa sote. Na la saba ambalo la mwisho, ni wajibu wa serikali kusimamia yote haya na kuweka mazingira mazuri katika amani na kukuza uchumi. Kwa hivyo haya nimefanya kama ni ufupisho kutokana na yale walioyasema ndugu zangu na kaka zangu, imekuwa kama ni ujumbe wa kongamano letu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana mwenyekiti wa kongamano Sheikh Samir Dhulfikar, mjumbe wa Baraza la Maulama, sambamba na mudiri wa Mahad Junaid iliyopo Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima kubwa na taadhima, naomba sasa tuendelee na utaratibu wa ratiba yetu hii. Kwa hiyo nakaribisha msoma kasida akisaidiana na wanafunzi wa madrasa Ustadh Abdurrahman Mwinyi ili aendelee na kasida. Ustadh, karibu.
Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salamullah ala Yasin Habibillah. Karibu wa hijiria mwaka wetu Islamu, mkono wa tahania twauanza Muharamu, tarehe ya kuhamia mtume wetu Hashimu, karibu wa hijiria mwaka wetu Islamu, 1445, uwe kheri na amani, usiwe wa mivutano, yajae matumaini, zitunge nguzo tano, sote tungie peponi, hiyo ni khasara mno kusahau hijiria. Ewe ndugu Muislamu, itunze tarehe yako, tarehe zetu muhimu, weka kumbukumbu zako. Kwa nini wajidhulumu? Usibezwe huna chako, edana ndoa fahamu, safi ndo Yako. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Jitahidi kuijua, ukiulizwa tongoa, mbona miladi wajua, sikukuu mwambiwa, basi moyo wako tua, nasi tumetangaziwa. Raisi Mwinyi pokea, hongera kuturidhia. Tahidi kuijua, ukiulizwa tongoa, mbona miladi wajua, sikukuu mwambiwa, basi moyo wako tua, nasi tumetangaziwa. Raisi Mwinyi pokea, hongera kuturidhia. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah.